Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmin ba'th wa nushur. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيقول أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله faqad faza fawzan adhima. Ba'd. Ndugu waheshimiwa Waislamu, natoa shukrani na pongezi kwa kundi hili na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuliweka liwe kundi la kheri mwanzo, kati mpaka mwisho wake uwe mwisho mwema, na tujalie sote tukutanie kwenye uwanja katika viwanja vya peponi inshallah. Allahumma amin. Baada ya hayo nataka nizungumzie aya moja ndani ya Qur'an. Ni ndefu lakini nitaikata kipande kwa sababu ya nafsi yako na nafsi yangu. Makusudio ya kutoa aya hii nitayazungumza baadaye pale nitapokuwa nimemaliza kuisoma, kunikumbusha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kutokana na haya ambayo yanatusibu katika ulimwengu hivi sasa. Tulisoma kwenye vitabu vya hadithi, visa vya manabii na masahaba wote walizungumzia kunako siku za mwisho mwisho, dalili kubwa na ndogo za siku za mwisho. Unaposoma vitabu sasa zimekamilika, karibu zote zimekamilika. Tunaishi katika ulimwengu sasa wa shida na matatizo, na pasina imani wala utulivu wa nafsi, watu wanakwenda hovyo sana. Asilimia kubwa dunia sasa imeteleza, inakwenda hovyo sana, asilimia kubwa. Mwenyezi Mungu atustiri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'a sabirin wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'un walakin la tashurun wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwal wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Aya ndefu katika aya za 150 na ngapi Suratul Baqara. Na tafsiri kwa haraka haraka nifikie kunako malengo. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum. Kwa haraka Mungu anasema nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Yaani wewe ukinikumbuka mimi na mimi nitakukumbuka. Wakati ambao mwanadamu kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni siku nzima. Hakuna dakika inapita isipokuwa mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa sala mkumbuke Mungu akusali, wakati wa kutoa mkumbuke Mungu akutoa, wakati wa dhikri mkumbuke Mungu kumtaja. Kwa hiyo siku nzima inamwishia mwanadamu akimkumbuka Allah. Huyu anayemwita, anayemtaja, anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapofikiwa na yale mazito asiyoyaweza peke yake, sitabidi aombe msaada kwa Allah. Na Mungu anakuahidi ukimwomba msaada atakusaidia. Si mlikuwa naye sasa hivi dhuhuri? Sumesali la siri mlikuwa naye, mnaongea naye. Magharibi umezungumza na yeye. Kwa hiyo wewe karibu yake, yeye karibu yako. Kwa hiyo ukimkumbuka naye atakukumbuka, hasa wakati wa matatizo. Naruka aya kwa sababu muda ni mdogo. Naendea pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf wal-ju' wa naqs min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat. Allah anasema ukiwa pamoja na mimi na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kaa chonjo, jiweke tayari, nitaangalia kama kweli wewe uko pamoja na mimi.
Allah kutaka kuangalia na kipimo chake. Mtasikia vipimo vya aina tano Allah anavitaja ndani ya Qurani, ndio kipimo atakupimia. Kwa hiyo ni sawa sana mwalimu anakwambia kesho kuna mtihani na nitaulizia kunako somo fulani. Anakuwa amekupa njia ya kuweza kupata pointi za kutosha, kwa sababu unajua mwalimu atalenga somo hili. Sasa Allah anakwambia nataka nijue kama wewe uko pamoja na mimi, ili na mimi niwe pamoja na wewe wakati wa shida na matatizo. Kaa hange, nitakujaribu katika vitu vitano. Mungu anakutahadharisha. Wa kwanza, wanakusu minal amwal. Mwenyezi Mungu anasema kwamba aya mwanzo anazungumza jambo la kwanza tanzia, anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, nitakujaribu kukuangalia kama wewe uko pamoja na mimi, kuanza kukuletea uoga. Ni katika maumbile ya mwanadamu kuwa mwoga. Kama hauna uoga wewe si mwanadamu. Mwanadamu ana maumbile ya furaha, kucheka, kulia, uoga, hasira. Hii yote ni maumbile yetu. Ukikosa kimoja wewe una matatizo. Lazima uwe na njaa, lazima uwe na usingizi, lazima uwe na hasira siku moja, lazima uwe na furaha. Usiwe mtu wa hasira tu maisha mazima, hasira hasira, hapana. Sasa Mungu anasema pamoja na kuwa ni maumbile yako, nitakujaribu hapo hapo kwenye maumbile yako, nitakuletea woga, nitakusukumia uoga katika baadhi ya mambo. Na hakuna mambo wanayopenda wanadamu kama maisha mazuri. Sisi wote tunapenda maisha mazuri. Watuhibbuna almala huban jama. Mungu anasema watapenda sana mali wanadamu, na mimi napenda mali na wewe unaipenda mali. Nyumba nzuri kila mtu anaitaka, gari nzuri, maisha mazuri kila mtu anataka. Sasa Mungu anakuletea uoga, unaingiliwa na hofu, la, nataka kunyang'anywa nyumba yangu, nataka kunyang'anywa gari yangu, nitakuwa maskini. Huyu uoga unapokuingia, Allah ndo anataka aone kwamba kweli utabaki Muislamu, utabaki unasali, utabaki unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uoga. Ni wachache sana. Kuna baadhi ya wetu sisi hapa, akiwa salama, utulivu, anasali dhikri kwa kwenda mbele kwenye mstari tafsiri hataki kutoka. Lakini akianza na wasiwasi na mambo mengine ya kidunia, anasali na kulipua, atahiyatu fupi, Qurani fupi fupi, sura ndogo ndogo ndo za kwake, baadaye anaondoka. Yani wasiwasi asili ya mwanadamu ni wasiwasi. Lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitaka sisi tuwe na utulivu kwa baadhi ya mambo, hasa katika ibada. Uoga Waislamu, uko mjamzito, Mungu anakuletea uoga, hautazaa salama, kisu, uoga unaanza. Uko kwenye safari, mnakwenda mtafika, utazuiliwa mpakani au gari itafanya ajali, uoga unaanza. Hapa kwenye uoga, hapa kwenye matatizo, roho inakuwa na wasiwasi. Ndio Mwenyezi Mungu anataka aone kama utabaki naye kama ulivyokuwa jana pamoja, hauna uoga. Mwenyezi Mungu anasema nitakujaribu kwa uoga, walijua na njaa, kutuletea umaskini, njaa, waljua njaa. Watu wengi ni wazinifu kwa ajili ya njaa. Watu wengi asilimia kubwa ni wezi kwa ajili ya njaa. Anakubali, anasema toba ni baadaye. Anaiba, anachukua halali na haramu, ili mradi tu ajiponyeshe kwanza njaa. Njaa ikishapona yeye ni Muislamu jioni. Mwenyezi Mungu anasema utakapokuwa na njaa ukabakia kwa Mola wako, ukasali na hukula, ukasali na hali ni nzito ya maisha, siku hizi mzee hana kazi, siku hizi biashara yako haiendeki, na ukabakia kwenye msala, ukabakia na Mola wako, ndio Mungu anasema huyu sasa, huyu ni kweli, huyu mtu ni karibu yangu. Mungu hakuishia hapo, anasema wanaqusu minal amwali, wanaqusu minal amwali. Mungu anaangalia ulivyokuwa navyo, anaviondoa, anavipunguza. Hapana vipya hakupi, hakupi vipya na anakupunguzia ulivyokuwa navyo. Mbuzi anaibiwa, vifaranga vya kuku vinakufa, ile pikipiki ya kuleta faranga 200 200 wameikamata au imefanya ajali, imefia huko huko, na hata chuma vyuma hakuona tena. Yaani ulivyokuwa navyo havipo tena. Allah anakuangalia tu, bado anakuangalia. Wal anfus, na anakujaribu katika kuletea mtihani wa kufa. Sio wewe unakufa, ni yule muhimu katika familia. Allah anataka kukujaribu. Yule mtoto ambaye angemaliza masomo mwaka huu ndo Allah anachukua. Yule mtoto anayefanana uwinje wake kwamba ndo angesaidia ndugu zake, ndo Allah anaanzia. Yule yuko ndo anabaki. Allah anatizama kile ambacho kilichokuwa cha muhimu anakichukua.
Anakuangalia tu, anapiga darubini, anatazama huyu mama bado anabaki kwenye msimamo wa dini. Mwenyezi Mungu anasema wal anfusi wathamarati. Kisha baada ya kuuawa wa muhimu wa kuwaondoeni mmoja mmoja, anapunguza na mazao yako. Matunda versema inapunguka. Ulikuwa unalima shamba lako lile lile, unavuna vitunga 40 vya maharagwe, hivi vinakuwa vitunga visita tu. Allah anabaki anakutazama. Uislamu unatakiwa kila mara kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na udhaifu, pamoja na maisha magumu na matatizo, lakini baki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baki na msimamo kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine ndani ya Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, wakabaki karibu na Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakabaki na msimamo, wakabaki na utulivu kwa Mungu. Shida ni Mungu, akineemeka ni Allah, akipata matatizo ni Allah, akifilisika ni Allah. Mungu anakuahidi ahadi nyingine kusikia kufa kwako, na baada ya kifo kama anavyosema Mtume Muhammad, man qala akhiri kalamahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ukipata bahati unamaliza vizuri maisha yako ya dunia yakaisha vizuri kwa kutamka la ilaha illa Allah, wewe ni wa peponi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad Na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tufe tumemaliza vizuri, tufe na shahada.
Sallallahu.
Ahadi za Mwenyezi Mungu kwa wenye kubaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wathamarati, kisha na matunda anayapunguza. Akiondoa, ameshakuletea uoga na njaa, amekuia wakwako wa muhimu, mume ambaye alikuwa analeta rasio nyumbani, Mwenyezi Mungu anamchukua, unabaki mjane, hakuna wa kusaidia. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapunguza na mazao yako. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema atakayejaliwa kubaki na msimamo wakati wa matatizo ambayo yamemsibu yeye, mpaka anakuwa anajiuliza mbona ni mimi tu, na wapangaji walikuwa wanategemea hawalipi sasa, na mtoto ambaye alikuwa anakutumia pengine 200 amesha kubloki kabisa na simu haipiti. Yani mambo yanafatana, hili baada ya hili, hili baada ya hili. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wako watakaoweza kubakia kwenye mstari. Inawezekana ni wewe au mimi, lakini wachache hivi sasa wanaobakia kwenye mstari. Ukibaki tu kwenye mstari, basi Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, wabashiri swabirin. Huyu mbashirie au mweke miongoni mwa waliobashiriwa kuwa na subra. Huyu ni mwenye subra, ndio maana ya subra. Waislamu, subra iko na eskalie tatu. Subra ina milango mitatu. Subra, ukisema na mama hana subra, usimkalifie mtu kama neno ile moja tu akasema hana subra. Hapana, milango mitatu. Subra ilipokuja ile aya Suratul Asri, ile aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema watawasau bil haqqi watawasau bisabri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafsiri subra kwenye mafungo matatu. Akasema fungo la kwanza la subra ni kusubiri matatizo yanapokusibu wewe. Hiyo ndio mlango wa kwanza. Kifo, maradhi na vinginevyo. Subira ya pili ni kulifanya jambo lizuri la kumridhisha Allah, lakini linakutesa wewe, linakuudhi wewe. Kuna mambo ambayo tunayafanya Uislamu ni ibada, lakini tunakoma, lakini tumeshaahidiwa pepo. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum janna, lahum jannat adnin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Aya nyingi sana. Ukifanya matendo mema sio utaingia peponi, lakini hayo matendo unamfanyia Mwenyezi Mungu mema, kuna baadhi yanakutesa, yanakukosesha nini? Mfano wake kutawadha maji alfajiri wa msimu wa baridi, eti unakwenda kusali alfajiri, unajitesa, lakini kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mtu anakuambia kutolea mawaidha, kuna faranga zako 10,000 zimevunjwa, 500 500, 10,000, eti toa 1,000, 2,000 umpe tu mtu aende nazo, eti utapata pepo. Inaomba moyo, lakini tumeambiwa nini? Tutalipwa. Wala saufa yutika rabbuka fatarda, Mungu atakulipa. Ni kitu ambacho kinakutesa, kinakuteza nguvu, lakini kwa kuwa kinamridhisha Mwenyezi Mungu ni subra. Ya kwanza tumesema subra ni matatizo, ya pili kufanya jambo la kheri ambalo wewe linakutesa, na la tatu ni kuacha jambo la unalipenda wewe kwa kuwa ni la shari. Waislamu wengi sana hawanywi pombe. Ukiwauliza kutokunywa pombe ni kwa sababu wamekosa pesa. Pesa, mbona pombe ina bei chini sana, si kama 2,000 unapata pombe, 1,000, kuna pombe ya 1,000. Lakini umeacha kunywa pombe Na ni kitu ambacho pengine kingekufurahisha au kingekustarehesha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekataza pombe. Unasikia, unaacha kitu kizuri cha kwako kinachokusaidia kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakiacha kwa nguvu. Unakiacha kwa nguvu. Kwa hiyo ukifanya subira mambo matatu, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wabashiri swabirin, wape habari kwamba wamewekwa katika kundi wenye kusubiri. Manhum, ni watu gani hao? Alladhina idha asabatum musiba, alladhina idha asabatum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni wale ambao wanapofikiwa na shida. Msiba ni tatizo, msiba ni shida, sio kifo tu ndo msiba. Ni kweli kifo ni msiba, lakini hata kuunguliwa na nyumba ni msiba, kupotelewa na kitu ni msiba. Alikaa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, amekawa zamani, dunia zamani ilikuwa hawana umeme, hawana mataa ya nini, mataa yao yalikuwa ni vile vinani vile, sijui wanavitaje vile vya kuwasha kibiriti na kwenye utambi koroboi zinawaka tu hivi tayari. Basi alipita panya kutoka chumba hiki, anapita ghafla akapitua lile taa, Mtume akiwepo, taa likazimika. Wakamsikia Mtume anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakamuuliza Mtume, nani amekufa? Akasema hapana, taa limezimika, msiba. Usifikiri msiba mpaka kilio tu, a bwana fulani ile gari yake imefanya accident, imepondekana yote kabisa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, tumetoka kwake na tutarejea kwake. Ndio maana ya maneno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema alladhi ni wale ambao idha maswabatu musiba, wanapofikiwa na matatizo, qalu, utawasikia wanasema tena kwa muda muwafaka. Waislamu tukunze hili jambo. Kulisema hili neno ni kwa wakati wa mwanzo muwafaka, sio kesho, kesho kutwa umeshatulia ndio unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, pale pale unapoletewa habari, una habari Mama Mariam amekufa, hapo hapo unasema inna lillahi. Usianze kuuliza alikuwa anaumwa, aligongwa. Ukishauliza maswali mengi, mmeshakwenda kuona maiti, mmeshaipamba, ndio unasema inna lillahi, umeshachelewa. Umechelewa, iseme pale mwanzo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote tumetokana na Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Basi ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia aya hii, anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hao wanaofanya hayo wanaposubiri wakati wa matatizo, wakifisha, wakipoteza, wakipatiwa na misiba mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu anawaridhia, anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wanapata rehma, huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa juu yao. Wa ulaika humul muhtadun, na wanaingizwa kwenye kundi la wenye kujitahidi. Waislamu, pepo ni kujitahidi. Usifikiri kusali sana tu na vingine. Kuna vingine jitahidi tu, Mwenyezi Mungu anakuangalia anasema amejitahidi. Sala gani itamsaidia Mwenyezi Mungu akupe pepo? Kwa thamani ya pepo, nani kati yetu yuko na sala atakayesema mimi nasali sawa sawa nitaipata pepo kwa sala yangu? Sala ambayo ukianza tu kufunga sala ndio unaleta mambo ya mawazo, mipango, dunia, hasira, na huko unasali mpaka unasahau rakaa ya tatu ya nne. Hii ndio sala kuingia peponi. Lakini Allah ataangalia, alisali lakini alisali hivyo hivyo, lakini alisali, ndio anakuingiza peponi. Mwenyezi Mungu tunamuomba tulipe pepo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio aya nitaka nitafsiri kwa dakika zangu hizo chache, nikimalizia na mazungumzo yangu nikisema wallahi tumefikia wakati wa misukosuko yote ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'an. Kama kulikuwa misiba, hii ndio misiba sasa tunafikia. Hivi sasa fungua Facebook, WhatsApp, upige siku moja ya pili utaona wanamwandikia mtu inna lillahi, amefariki. Ukiangalia umri wake chini ya miaka 30. Siku hizi wanakufa mabinti sana na vijana wadogo wadogo, wazee wapo. Siku hizi vifo ni vya ghafla sana. Kuna msiba zaidi ya kifo Waislamu? Ndio tunaishi ndani yake sasa. Watu wanakufa sana. Na ndio tuna madawa, mahospitali ya maajabu, wanafanya operation mpaka moyo wanautoa, wanaweka pembeni, wanakufunga moyo mwingine. Lakini watu wanakufa sana ukilinganisha na miaka 50, miaka 100 iliyopita. Waislamu, hivi tunafika katika msiba, baina yetu hatuna huruma na mapenzi. Mama tena na mwanaye hakuna yale mapenzi ya mama na mtoto tena. Yaliishaga zamani. Mtoto na mama ndio sisemi. Zamani ilikuwa mtu kizaa watoto 4 5 nasema nilizaa.
Leo wenye kuwa maisha magumu ni wenye walizaa. Watoto wametajirika, mama maskini sana. Sio wao, ni mtihani. Wamefika kwenye ulimwengu wa mwisho wa mitihani. Mtoto anakutumia franka 10,000, anakutumia na message ya kufuatana na franka 10,000. Mama, angalia hiyo pesa, ichunge vizuri. Huyu mtoto anakufunza kuchunga 10,000 leo. Umemzaa mpaka anaenda Ulaya, ulikuwa hujui kuchunga noti 10,000. Anakuchungisha kwa mama, hange hiyo pesa msimalizi kabla tarehe 6 mwezi wa kesho. Anakuchungisha franka 50,000. Ni maisha tunaishi ndani yake, na wao wana misukosuko, mshahara wao hautoshi tena. Wallahi hii matatizo ya leo, maisha tunaishi leo, hakuna mtu anatosheka na mshahara tena. Mshahara hautoshi, kilimo hakitoshi. Hivi kilimo hakuna. Mimi nakumbuka mwezi wa 12 na wa 11 ni mwaka wa dagaa na mikeke. Iliendaga wapi? Mbona bahari iko pale pale? Wavuvi siku hizi wanatumia matochi ya kupiga mpaka kilomita 2 kwenda chini ya maji. Wanakwenda dagaa 6. Zamani wanakwenda kwa kusoza, mitumbi ya kusoza, wanawasha ile bakarabai, masanduku 10 mpaka mtume atakuzama kwa dagaa. Ziliendaga wapi? Ule mwaka wa karanga mpaka watoto wanaharisha, uko wapi? Uliendaga wapi? Bilisha vyote Waislamu. Maradhi tunayo sisi, maradhi kila aina. Wallahi kuna watu miongoni mwetu hapa tukifanya checking hapa sasa hivi iko na magonjwa makubwa makubwa 6 anatembea naye. Iko na asma, iko na diabetes, iko na hypertension. Haya magonjwa yote yamekuja karne ya mwisho. Wakati wa maswahaba na mtume hawakuwa na madiabetes. Leo sasa tuna corona. Wama adraka ma corona. Corona ikifa eti na kuambukiza. Tutaishi aje sasa? Mungu atatuletea magonjwa sasa, sio kufanya kupumua. Ukiniangalia tu unaambukia. Itabidi tutembee sisi wote na niqabu, wanaume niqabu, wanawake niqabu, tusiambukizani. Lakini wapi matatizo? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwendo mlimwanza Mungu kugeuza, sisi tunaweza kumvuruga Mwenyezi Mungu programu zake. Wallahi Mungu alikuwa na programu nzuri na wanadamu. Mvua kwa programu. Waulize wazee wetu watakwambia mwezi wa 9 Gatasi mvua inaanza kunyesha. Mpaka mwezi wa ngapi? Mwisho mwisho wa mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio mvua inakatika. Mwezi wa 7 na wa 8 na wa 9 kipwa. Mwisho wa mwezi wa 9 mvua. Leo mvua inakatika miezi 10, miezi 3 ndio inanyesha. Maradhi ni sisi. Ukosefu wa riziki ni sisi. Usalama umeharibishwa na wanani? Sisi wenyewe. Niambieni nchi ambayo iko na usalama hivi sasa. Watu wanasema Ulaya, Ulaya, hakuna nchi zilizokuwa na usalama kama Ulaya. Wakati wote unaweza kupigwa risasi, wakati wote ndani ya basi, shuleni, barabarani, popote, kwa sababu wanatembea na silaha wazi wazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekwisha vuruga na Mungu anavuruga. Ndio ulimwengu tunaishi ndani yake. Sasa wazee, usia wangu siku ya leo, turudi kwenye mstari wa subira tu, ndo dawa. Lakini kuumwa, tutaumwa sana. Umaskini, hivi vyakula havitoshi, havitoshi tena. Vyakula havitoshi wallahi. Vyakula havitoshi tena. Kila kitu kiko nusu nusu. Kila kitu ni nusu nusu. Mapenzi ni nusu nusu. Hata mapenzi ya mke na mume hivi inakuwa ni profite, ni kuprofite. Ndio lugha wanatumia siku hizi. Akiona mambo yanakuwa kwa mia kwa mia, huyo anaondoka. Au mwanamume anaacha nyumba anakimbia, au mwanamke anaacha ujumba anakimbia. Ndio tunaishi leo. Nihesabini talaka katika barabara yako. Utatana talaka ni nyingi kuliko ndoa. Ndoa 6 kwa mwaka au ndoa 5 kwa mwaka, talaka 30 kwa mwaka. Talaka ni nyingi tena, sio kwetu sisi tu Waislamu, hata kwa wasio kwa Waislamu. Talaka ni nyingi sana. Talaka ni nyingi kwa sababu watu wanakuwa na maroho mabaya mabaya. Mauaji ni mengi sana. Mtu anamuua mama yake, anamuua dada yake, umefia nini? Parcel. Umefia parcel metri inapima metri 20 kwa 20. Tena kule sehemu inawezekana dala ifika dala 100. Kwa hiyo watu tunaishi katika hayo maisha na mengine yanafuata tunayaleta sisi wenyewe tumeanzisha. Mwisho wake Waislamu tutafikia katika yale maisha alisema Mtume Muhammad. Itafikia maisha Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, sehemu itafikia mwanadamu anatembea barabarani ataona sehemu kuna kaburi. Hapo alizikaga mtu, dalili ya kaburi tunaijua kama tuta hivi ya viazi, hii ni kaburi. Atasimama mwanadamu kuliambia kaburi, maskini ya Mungu, ingekuwa hata mimi ndo niko hapo na wewe hai.
Mtu anatamani kufa. Itafikia bado siku chache mtu atatamani kufa kutokana na maisha tunayo, lakini yote tunarudi kwenye subra. Waislamu tufanye subra kwa watoto. Mimi nikiweza kungenisikia ushauri wangu, mimi ningeambia watu sio miaka ya kuzaa tena. Hii sio miaka ya kuzaa. Jitafutie maisha, upate ugali, ulale. Watoto siku hizi wanakuleta matatizo, ni waasi. Siku hizi watoto asilimia kubwa ni waasi wa wazazi. Na wao sio wao, wameharibiwa, wameishwa na mtandao. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia siku nitarudi tena hapa nizungumze vitu 12 ambavyo viko mtandaoni ndio vinasaidia kuivuruga dini, na Waislamu tumekwisha vurugika sisi wote, na mashehe na walimu na maamuma wa kawaida tumekwisha haribika sote kutokana na masuala ya mtandao. Mtandao sio haramu, ni halali ukitumia katika njia halali, lakini na uharamu mkubwa sana, na kwa sababu tunautumia katika njia isiyokuwa sahihi. Na moja katika vitu vinaharibu watoto zetu ni mtandao. Hapa nasoma kila kitu. Mwambie ukitaka, usimwambie, atakijua na atakufundisha. Kwa hiyo mitihani inavyoendelea mikubwa ndio yanaendelea kwa matatizo juu ya matatizo, mwisho wake wanakufa baadhi bila kutubu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kufa bila kutubu Waislamu, mwisho mbaya. Pigana na dunia, pigana na maisha, omba mwisho mwema. Hakuna kitu kibaya kama kuanza tajiri umalize maskini. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuanza mcha Mungu umalize unakwenda kuwafumu. Maiti yako inatolewa kwa mganga wa kienyeji. Ni kitu kibaya, Mwenyezi Mungu atunusuru nacho. Pigana na nafsi yako, nafsi inakwambia nenda kanywe pombe kama wenzako, kastarehe kama wengine, ona wenzako. Siku hizi tumeshaingia ulimwengu wa wakina mama wanafikia kusema mafiga ni matatu ndio yanaivisha chungu. Tumechelewa sisi Burundi, lakini nchi zingine zimeshafika mbali kiasi kwamba mwanamke hivi hawezi kuishi na mume mmoja. Hicho kitu mnakijua Waislamu. Hivi tunaongea leo, kuna baadhi ya nchi zimeshapasisha rasmi serikalini mwanamke kuolewa ndoa wanaume wawili. Lakini kabla ya hapo palianza wanawake wachache ambao wanatulia kwenye ndoa zao bila kwenda nje ya ndoa. Tukifanya recensement, akija malaika kufanya kuchunguza ndoa zetu, ni wanawake wachache wako ndani ya ndoa, wasiende nje ya ndoa. Na sana ukiwauliza kinachowapeleka nje ya ndoa ni mambo matatu makubwa, tutazungumza siku moja. Miongoni mwazo ni swiha ndogo kwa waume zao, pili maskini katika majumba, maana mtu unashinda unalala bila kula, alafu jirani mnaishi naye nyumba moja, kila siku anakaanga masamaki na manyama, inakufanya uvitafute vya haramu kwa sababu umekosa vya halali. Utakwenda nje ya ndoa tu. Na tamaa. Yote ukiangalia asili yake ni mtandao. Ndio maana nawaambia ndugu zangu Waislamu, namalizia na ile aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema atakayejaliwa kumaliza mwisho mwema akamaliza sawa sawa, inna alladhina qalu rabbuna Allah, akabaki na Mola wake licha ya magonjwa yasopona, anabaki kwa Mola wake licha ya umaskini na jirani yake anakula kila siku, yeye anashinda na njaa kila siku, akabaki na msimamo. Basi Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, ile siku ya mwisho kwenye kitanda cha umauti ndo sisi tunapigania sisi wote mbio zetu zote kupigania ile siku ya kuondokewa roho. Allah anasema na kuahidi, ndugu yangu Muislamu, atakutumia delegation ya wajumbe kutoka mbinguni. Watakuja hawa malaika, watakuzunguka pale ku Prince Regent, watakuzunguka pale ku Roi Khaled, watakuzunguka chumbani kwako, ndio unataka kufa leo, ndio unakufa sasa, siku ya kufa yako imeenea. Madokta, ndugu zako wasiwaoni wageni wako, utawaona wewe uso kwa macho, wewe na malaika mnaonana. Hawa malaika hawana kazi nyingine, na ukiwaona tu ujue leo haulali. Wana maneno mawili watakwambia tu, hayo ndio wanawaleta karibu yako, watoki mpaka wahakikishe malakul mauti ameichomoa nafsi. Na kila anaposhika nafsi yako malakul mauti, wanakwambia, wanakupiga, wanakwambia alla takhafu wala tahzanu, alla takhafu wala tahzanu. Mama, dada, acha uoga, usio na uoga wala usihuzuniki, leo unaondoka. Tunakuhamisha kukutoa katika maisha ya duniani hapa, maisha ya kuemea, bila kuemea hauli, maisha ya kuugua, maisha ya vitu vya polisi, maisha ya kila kitu. Tunakupeleka kwenye maisha ambayo hakuna kuemea, maisha ambayo hakuna kuumwa.
Hakuna vijicho kuangaliana, amevaa nguo ya bei, mimi sikuvaa ya bei. Maisha mazuri ni maisha ya wapi? Ya baada ya kifo, maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama sote. Kwa hiyo utapokuambia alla takhafu wala tahzanu, roho yako inakuwa imetulia sehemu moja, hauhangaiki. Ukipata bahati wanakurudisha pumzi kidogo, toa shahada, toa shahada. Na ukiongeza neno lingine juu ya shahada, lizungumze na usizungumze isipokuwa ni kheri, ongeza shahada. Na hapo uongee maneno mazuri, waite watoto waagize, waoneshe nafasi unaweka pesa, waoneshe makaratasi ya nyumba, waambie ni nini kwa maneno Mungu, mwambie nisamehe, tuligombana muda mrefu tuseme. Mama fulani ananidai, mama fulani namdai pesa yangu. Ndio maneno ya muhimu ya kumwambia mtu watoto wakati huo. Hayo ndio maneno ya kuambia. Ukiona ile hali inafika, hatuna mawasiliano sisi na wewe tena. Umekatizwa mawasiliano na sisi, unaongea na malaika. Hapo ukiweza kusema neno, waambie madeni watoto, waambie watu wawahusie watoto matendo mazuri. Hapo ndio utaondolewa nafsi yako, utapelekwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ee Mungu, tunakuomba tujalie tupate mwisho mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina.
Naam.
Al Huda, mwongozo wa jamii.